Wa Kenya, sikiza, hii ni hatari. Unaona kitu inaitwa stima na kitu inaitwa maji, hizo ni vitu mbili very dangerous. Kwa hivyo Wakenya ni vizuri kuelimishwa, eh? Mkuwe be careful. Ukisikia watu wamesema government imesema mjiondoe kwa karibu mahali kuna mito iko karibu, mtry please, na si ati tafadhali, ni please, sababu hii maji imagine kama saa hii hii maji imefunga kutoka kwa jeshi mpaka hapa hapa Kenya Light, unaona mpaka hadi hapo Kenya Light. So unacheki Wakenya bado ni ignorance. Hebu angalia bado wanapitisha magari na wasema pikipiki, eh? Na hiyo ndio ile story nasemanga ni umbwaki, ni sababu hebu cheki cheki. Sasa hii kagari kamoja kakokwama hapa, hebu cheki vizuri, kagari kamoja kakokwama tu hapo, kutolewa hapo ni matanga. Umeshika? So Wakenya nyinyi mjihadhari, na hii mvua inaonekana bado inaendelea. Kwa hivyo message yangu ni kwa Wakenya wote, mjaribu ku avoid Charlie, wacha ujinga, ku avoid
Ina record wewe.
maji, mto wote iko karibu, even 2 kilometers uko karibu na mto, ama mapema mapema tafadhali, sababu this is too dangerous. 20 meters karibu na mto, ama tu please toka na mapema, mvua ikiisha wewe rudi kwako. Sasa hii maji imejaa kwa kila maploti hapa hivi karibu na Kenya Light kwa jeshi, maji imejaa kila mahali sasa hivi. Unaona? Sasa hii imagine hata pikipiki kupita hapo ni ngumu. Cheki tuktuk, hebu angalia tuktuk cheki. Sasa hiyo tuktuk ikakwamia hapo. Hata dereva kama wewe si mwenye hiyo tuktuk utaulizwa tu swali mzuri. Wewe na ujinga wako kwa nini ulikuwa na risk? Na hiyo ndio unapatanga wasee wanafanya nini? Wanapoteza maisha yao. So usingoje upoteze maisha yako. This is very dangerous. Na hii mvua bado inanyesha. Sasa hii kuna kijoto. Unaona venye nimesweat? Si kunyeshewa. Hii kusweat si kunyeshewa, unaona? Unaona? Hii si kunyeshewa. Ni sweat ya joto. Ile joto bado ina expand kufanya mvua sasa ndio inakuja ile mingi kabisa. So nyinyi wa Kenya mjihadhari sana. Sana sana nyinyi tu watoto tudogo nimeona mnaruka ruka mnapita kwa hiyo maji hapo. Mnaanza kupita kwa hiyo maji. Imagine tutoto tusikii bana hata tukiambiwa. Na unaona maji venye imefurika. Na watoto wa siku hizi wafikiri. So hiyo chunga wewe mama uko na mtoto. Hebu chunga, hebu angalia jua mtoto wako ako wapi, sababu this is not fun na hii si comedy na si story ya jaba. Wewe mazee, hii ni dangerous, sawa? Naoshia siku mzuri. Cheki msee wa nduthi na makaa. Huyu msee ana risk. Huyu msee ana risk ile serious. Unaona msee kama huyu wa nduthi anakuja tu na makaa, lakini amekuja slow motion. This is a movie mtu wangu, eh. So that is amazing water. So Kenya is very dangerous. We na shoot, sitaki ujinga.
Unashoot nini?
Sawa, twende. Mazee, wacha niwaambie hii ni breaking news, eh. Unacheki sahii tuko area kwa jeshi Mwihoko. Lakini magari sahii zote zinapita hiyo barabara ya kwenda bypass. Bypass nayo ya Kamakis imefunga maji hivyo hivyo hivyo. Venye tu unaona hapo kwa hiyo screen hapo venye hiyo maji iko hivyo ndio hivyo hivyo, hiyo barabara ya bypass Kamakis imejaa maji hivyo hivyo. Haya, tutoke hapo tuende pande ya Githurai. Kuna place inaitangwa Car Wash. Car Wash nayo imefurika zaidi. Sasa wasee wanatry kuepuka hiyo barabara ya kwenda bypass na Kamakis mpaka Ruiru huko hakupitiki, wanatumia hii aka ka main road ka kupitia Nairobi Gate ukielekea wapi? Githurai 45. Hapa kwa jeshi ukifika nao maji imejaa hivi. Na si hapa peke yake. Sasa ile mto ya Kahawa Wendani imefurika, ndio imevuka mpaka hadi huku Kahawa Sukari, Kahawa Wendani mpaka hata huku Mwihoko, umeona? Sasa unaona Githurai ukienda Tao sasa pale Car Wash kunaitangwa karibu na Roysambu. Huko maji imeflow mpaka hadi mtu analipa 20 bob kuvukishwa na mkoko. Wachana na hiyo story sasa. Kwa hivyo Wakenya Mkuwe na mentality ya kujiondoa. Kama wewe unajua kitu mto iko karibu na kwako almost just 20 meters to 100 meters, ama mapema, wacha kubishana bishana. Hii ni kifo na kwangu ameangalia na sasa hii ni mchana. Je, kama ni usiku unachapa nayo maji pap, ushaenda umezima. Na ulikuwa ushaambiwa mapema ufanye nini? Uame, uache kukaa karibu na mto. Distant, ukitaka kuishi life poa, like distant. Mahali wewe uko karibu na mto for unaona 1 kilometer, 1 kilometer bado uko in danger bado. Lakini kama ni 2 kilometer usihame. But kama ni 100 meter to 200 meters to 300 meters, even 1 kilometer, jiepushe ama hapo kabisa. Sasa kuna joto kali. Nimewambia hii si mvua kunyeshewa, ni joto. Umeshika? Hiyo ni joto. Sasa hii jua imewaka saa hizi, hata kama kuna mawingu, but mostly watu wanashangaa ati wakiambiwa wahame wasikii, wanabishana na government. Please. Kwanza mama, mchunge watoto wenyu. Nimeona wakirukaruka huko ndani ya maji. Hiyo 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 maji tu inahatarisha kwa gari. Watoi. Mzazi kama wewe ni mama, unajua mtoto wako. Kwanza tafuta mtoto wako muweka karibu na wewe. Sababu saa zile kitakilipuka utaanza kulia ololo maye, ololo maye, Jesus Christ mtoto wangu. Na wewe uliamka asubuhi, umekula breakfast vizuri, umeacha mtoto amekimbia hata hujui ako wapi na haijalishi ni rika ngapi. Kutoka even over 18 years. Huo ni mtoto. Chunga mtoto wako. Chunga wife wako. Chunga bwana yako. Chunga kazini yako even na your brother. Sawa? Msibishane bishane. Kifo inaletangwa na njia yoyote. Na kukufa ni one second. Haikuangi 1 minute. Ukizama kwa ile maji hivi, tudu, inakuanga ni kuenda unaenda. Hakunanga chances. Na hapo usiseme Mungu ama shetani. Hakuna cha shetani hapo ama Mungu ako hapo. Wewe save your life. Save your life. Save your own life. Hakuna cha government. Wewe kama ni job unajua ulikuwa unaenda asubuhi, pigia bosi yako mwambie tafadhali mazee, kama ni kunifuta si kwa ubaya, mi sitaki kurisk. Umesikia? Sitaki kurisk. Hiyo job kata tu mtu wangu, ungojee maji ipungue kabisa, alafu sasa, sababu wengine wako na pressure. Unaona, uliandikwa kazi juzi, ukianza kupeana excuse, Sonko anaona nikaa utaki we, na si umejisacrifice, unataka wera ndio, lakini hutaki kurisk. Usiriski maisha yako sababu ya kazi. Mikono haijavunjwa, hujakatwa mikono. Eh? Please, na nyinyi mabombe, masonko nyinyi mmechora wafanyakazi wenu.
Ndio hao kwanza, ndio hao mabombe, ndio hao mabombe, ndio hao wako na V8, ndio hizo
Nini? Mabombe. Mabombe, nyinyi mko na ma V8 gari kubwa kubwa.
pale, angalia huko.
Oni risk. Unaona venye mnavuka maji vizuri na gari yenu, sababu mnaogopa kukufa. Hebu angalia hiyo V8 venye inakuja pole pole tu, huyo ni bombe. Sasa maskini, maskini ni wa Mungu. Bombe kama ucheki hiyo gari inapita tu pole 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 pole. Unaona mabombe venye wanakuanga wamejichunga. Sasa hiyo gari tukasema in case hiyo gari tu on risk ikakwama tu hapo pa. Nakwambia bombe anasikia mpaka kupupu. Atatasusua hapo ndani mpaka hadi apupu. My friend, kifo haijuangi bombe. Hapo ni kuzima. Toka hapo na muache ungua kini. Ala. Cheki msee wa nduthi na makaa. Huyu msee ana risk. Huyu msee ana risk ile serious. Unaona msee kama huyu wa nduthi anakuja tu na makaa, lakini amekuja slow motion. This is a movie mtu wangu eh. So that is amazing water. So Kenya is very dangerous. We na shoot, sitaki ujinga.
Unashoot nini? Sienda kwa kameme.
Just look, there's a breaking news.